Tumai langu buheri wa afya, mtazamaji wa Dodoma City TV. Karibu katika matukio ya wiki kwa wiki hii ya leo ya tarehe 22 mwezi Aprili 2024 hadi tarehe 26 mwezi Aprili 2024. Na kabla ya kuanza matukio haya ya wiki, sikiliza muhtasari wake. Kuelekea maadhimisho ya miaka 60 ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar tarehe 26 mwezi Aprili 2024, serikali iliandaa maombi maalum ya kuliombea taifa na muungano ili uendelee kudumu. Halmashauri zote mkoani Dodoma zitakiwa kushiriki katika kutekeleza agizo la kampeni ya utoaji wa chanjo ya saratani ya shingo ya kizazi. Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, George Simbachawene aliwataka Watanzania kuendelea kushikamana na kupambana na rushwa, dawa za kulevya na uvunjifu wa haki za binadamu. Mtazamaji, karibu katika matukio ya wiki kwa wiki hii ya leo. Nitakaye kusogezea matukio haya ni mimi Queen Peter Masunga. Karibu. Kuelekea maadhimisho ya miaka 60 ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar tarehe 26 mwezi Aprili 2024, serikali iliandaa maombi maalum ya kuliombea taifa na muungano ili uendelee kudumu. Maombi hayo yaliongozwa na kauli mbiu inayosema miaka 60 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tumeshikamana na tumeimarika kwa maendeleo ya taifa letu. Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Philip Isdor Mpango alisema katika miaka 60 ya Muungano taifa limepata mafanikio makubwa sana. Hivyo aliwataka Watanzania wote kuendelea kuliombea taifa na kuenzi muungano kwa sababu ni tunu ya taifa.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana. Kwanza napenda nami niungane na wote kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha kukutana katika uwanja huu wa Jamhuri kwa ajili ya kufanya dua na sala maalum ya kuliombea taifa letu tunapoelekea kuadhimisha kilele cha miaka 60 ya muungano wetu. Muungano oye! Waheshimiwa viongozi wa dini na serikali na wananchi wenzangu, tarehe 26 Aprili mwaka huu taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania litatimiza miaka 60 tangu kuanzishwa kwake. Katika kipindi cha miaka 60 ya uwepo wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, taifa letu limeendelea kupiga hatua katika sekta mbalimbali na hivyo kuendelea kuboresha maisha ya Watanzania. Kwa mfano, awamu mbalimbali za serikali zilizopita pamoja na awamu hii ya sita zimefanikiwa kuongeza upatikanaji wa huduma za kijamii na hususan elimu, afya, maji, barabara, umeme na ustawi wa jamii kwa ujumla, pamoja na kuhakikisha usalama wa wananchi, lakini pia usalama wa chakula. Ni dhahiri kuwa mafanikio haya yamefikiwa kutokana na udugu na ushirikiano wa wananchi wa pande zote mbili za Muungano uliokuwepo tangu zamani na nia ya wananchi ya dhati ya kujenga nchi na jamii inayozingatia misingi ya uhuru, haki, udugu na amani. Katika siku hii maalum ya kuliombea taifa letu, tuombe ili muungano wetu udumu na tuweze kuyaishi maono ya waasisi wa taifa letu ya kudumisha amani, umoja na mshikamano miongoni mwetu. Lakini pia tuendelee kuimarisha ulinzi wa mipaka ya nchi, usalama wa raia na mali zao, pamoja na amani na utulivu katika nchi yetu. Aidha, napenda pia kuwashukuru sana sana viongozi wote wa dini nchini na Watanzania kwa ujumla kwa kuendelea kuliombea taifa letu. Ninaamini kuwa ni kutokana na maombi hayo Mwenyezi Mungu ameendelea kulijalia taifa letu amani na mshikamano na kutuwezesha kuendelea na shughuli za kiuchumi na kijamii katika hali ya utulivu. Lakini pia ninawashukuru viongozi wa dini kwa kuendelea kukemea maovu, kuonya, kufundisha maadili mema katika taifa na kutoa huduma za kiroho na kijamii kwa Watanzania. Na serikali ya awamu ya sita inatambua na kuthamini ushirikiano mzuri uliopo baina yake na taasisi za dini nchini na inaahidi kuendelea na ushirikiano huu Kwa manufaa ya ustawi wa taifa letu.
Halmashauri zote mkoani Dodoma zinatakiwa kushiriki katika kutekeleza agizo la kampeni ya utoaji wa chanjo ya saratani ya shingo ya kizazi kwa watoto wa kike kuanzia miaka 9 hadi miaka 14 kwa lengo la kuwalinda na ugonjwa huo. Kauli hiyo ilitolewa na mkuu wa mkoa wa Dodoma Mheshimiwa Rosemary Sitaki Senyamule katika uzinduzi wa kampeni hiyo yenye kauli mbiu isemayo jamii iliyochanjwa, jamii yenye afya.
Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa kushirikiana na Wizara ya Afya imepanga chanjo hii ifanyike kwa muda wa siku 5 kama zilivyotajwa tarehe 22 hadi 26 mwezi wa 4 2024. Na kisi kwa mkoa wa Dodoma, lengo letu ni kufikia watoto 256,290, ambapo katika jiji la Dodoma ametuambia wenyewe hapa na daktari ametuambia lengo ni watoto 51,511. Na umri unaopewa chanjo umekisha semwa na daktari, lakini hii yote imetokana na uthibitisho wa Shirika la Afya Ulimwenguni uliotolewa mwaka 2022 kuwa dozi moja inatosha. Huko nyuma walikuwa wanatoa dozi mbili, lakini sasa dozi moja inatosha kumpa mtoto na ikaweza kufanya kazi. Kauli mbiu ya kampeni inasema jamii iliyochanjwa, jamii yenye afya. Kwa hiyo kinachofanyika hapa ni kutuwekea kinga ili ugonjwa huu usitupe madhara kama ambavyo umewapa wengine kabla ya kugundulika kwa chanjo hii. Kwa hiyo nitoe wito kwa wakuu wa wilaya zote mkoa wa Dodoma kupitia kamati za afya ya msingi za wilaya na halmashauri kusimamia kampeni hii ili kumfikia mlengwa popote alipo. Aidha, ninatoa wito kwa taasisi zote za umma, dini, binafsi, asasi za kiraia, wawakilishi wa makundi mbalimbali ya kijamii na vyombo vya habari kushirikiana kwa pamoja katika utekelezaji wa kampeni hii muhimu.
Kwa upande wake, katibu tawala wilaya ya Dodoma Sakina Mbugi alikuwa na haya ya kusema.
Mgeni rasmi, Dodoma kama wilaya nyingine tupo katika kutimiza kampeni hii ya afya ya msingi hususan katika kudhibiti saratani ya shingo ya kizazi, na tunashukuru sana na kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuweza kuona na kuhimiza na kutenga fedha kwa ajili ya kuhakikisha afya za watoto wetu zinalindwa wakiwa ni msingi wa taifa la kesho.
Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi na Utawala Bora, Mheshimiwa George Simbachawene aliwataka Watanzania kuendelea kushikamana na kupambana na rushwa, dawa za kulevya na uvunjifu wa haki za binadamu ili kujenga jamii iliyo bora. Aliyesema hayo alipokuwa akifungua mashindano ya mdahalo wa shule za msingi, sekondari na vyuo vya kati na vyuo vikuu kuhusu madhara ya rushwa, matumizi ya dawa za kulevya, haki za binadamu na utawala bora katika ukumbi wa San Gaspar Kisasa jijini Dodoma.
Rushwa adui wa haki. Lakini imenifurahisha zaidi kwamba leo mmemodify zaidi, mmeingiza na dawa za kulevya kama adui mwingine katika taifa, na kama haitoshi mmeingiza na masuala ya haki za binadamu na utawala bora, ambaye ni mdudu mwingine mbaya anayetumaliza. Utawala bora ni context pana sana, ni dhana pana. Kwa hiyo kuyachanganya haya yote, rushwa, dawa za kulevya na swala la utawala bora, mmemaliza maadui wengine watatu wazito sana katika taifa. Leo nchi yetu iko katika awamu ya sita, awamu inayoongozwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, na yeye anapambana na maadui hawa hawa watatu. Hawa maadui watatu ni maadui wabaya sana wanaotafuna taifa letu. Ni wajibu wa kila mmoja tushirikiane kupambana na maadui hawa watatu wapya. Ninapojikuta nimekaribishwa katika mdahalo huu unaoshirikisha vijana, Shule za msingi, sekondari na vyuo vikuu, ninafahamu ndio waathirika wakubwa wa dawa za kulevya. Ninafahamu kutaka kupenyeza uzalendo na kutengeneza watumishi bora wa kesho, ni lazima tuanze na vijana.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya Dodoma alikuwa na haya ya kusema.
Kiwango ambacho Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameasisi masuala ya haki jinai na kupata maoni ya wananchi kuhusu mwenendo wa jambo hilo. Watu wengi wanapoteza haki zao kwa matendo ya rushwa. Kwa hiyo tuna haja ya kushiriki vita. Hatushiriki vita ya kukomboa nchi yetu, hatushiriki vita ya Kagera ya Idi Amin. Angalau tuna nafasi ya kushiriki vita hii kwa kutoa tu elimu, kujenga kizazi ambacho kesho watachukia uharibifu wa maadili kwenye nchi yetu kwa maana ya mmomonyoko, lakini pia watachukia matendo ya matumizi ya madawa ya kulevya kwa sababu wanafahamu athari zake, watachukia rushwa. Sasa samaki tunamkunja angali mbichi, ndio essence ya kufanya jambo hili. Lakini la mwisho ni dhahiri kwamba watoto na wanafunzi hawa wakielewa, nyuma yao ni wazazi, nyuma yao ni marafiki, lakini nyuma yao wao wenyewe pia baadhi yao ni viranja, wanaongea na wenzao, wana wadogo zao. Tuna imani taarifa hizi zitakwenda kwa watu wengi. Kwa hiyo tuna imani pia kwamba ushiriki wao sio tu utawajengea umahiri wa kujieleza kwenye usaili na kwenye nafasi za kazi na kadhalika, lakini pia umahiri wa kuyaelewa haya ambayo ni kero kubwa kwenye jamii na kushiriki kwenye vita hii, kwa sababu Tanzania ya leo ambayo Mheshimiwa Rais anaijenga vizuri sana, miradi mingi inatekelezwa kunufaisha vijana hawa, taifa la leo na taifa la kesho. Watakosa manufaa hayo kama watakuwa wameharibika.
Afisa elimu maalum Mwalimu Isa Kambi alimshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuboresha sera ya elimu kwa watu wenye mahitaji maalum na kuwaasa wazazi kuendelea kuwahudumia watoto wenye mahitaji maalum katika elimu yao.
Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuwa katika sera ya elimu mpya pia yako maeneo mbalimbali ya elimu jumuishi yameguswa, na jambo hili kwa kweli tufikishie salamu zetu kwamba tunalifanyia kazi, tunalitekeleza na tunahakikisha watoto hawa wanapata elimu ipasavyo. Mheshimiwa mgeni rasmi, lakini walimu na wafanyikazi wengine watambue upekee wa kila mwanafunzi katika mahitaji ya kujifunza. Tunafahamu katika shule tuna walimu, lakini tuna wafanyikazi wasio walimu. Kwa hivyo ni vyema nao watambue mahitaji ya mtoto mmoja mmoja na kuangalia namna ya kuwasaidia. Lakini ufundishaji uwajenge wanafunzi kujiamini na kushiriki kikamilifu katika tendo la kujifunza. Jamii inaweza kushiriki katika njia zifuatazo. Mojawapo, jamii inaweza kuchangia upatikanaji wa habari mbalimbali na uzoefu utakaosaidia kuboresha ujifunzaji.
Divisheni ya elimu ya awali na msingi jiji la Dodoma imepanda miti kwa lengo la kuboresha mazingira na kukijanisha Dodoma, ikiwa ni katika wiki ya maadhimisho ya miaka 60 ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar tarehe 26 ya mwezi Aprili 2024. Afisa elimu awali na msingi jiji la Dodoma Mwalimu Priska Miala aliwataka wanafunzi kuendelea kutunza mazingira na kupanda miti na kuihudumia vyema.
Haya yote kuelekea siku ya kilele cha sherehe za Muungano. Muungano wa Tanganyika na Zanzibar ulifanyika mwaka 1964 tarehe 26 ya mwezi wa 4. Tangu mwaka 1964 hadi tarehe 26 mwezi wa 4 mwaka huu, Muungano utakuwa unatimiza miaka mingapi? Muungano unatimiza miaka mingapi? Kwa hiyo tunasherekea miaka mingapi ya Muungano? Miaka 60 ya Muungano. Kwa hiyo tuko kwenye harakati za kufanya shughuli mbalimbali za uboreshaji wa mazingira, ikiwa ni mojawapo ya kuuenzi muungano wetu, na tunatambua kwamba unatimiza miaka 60. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba tunafanya usafi kuzunguka maeneo yetu ya shule, tunafyeka nyasi, tunapanda miti, na miti hiyo tunaisimamia vizuri, tunaimwagilia maji, tunaweka mbolea ili tuweze kupata vivuli, tuweze kupata matunda, na vile vile Tuweze kujanisha shule yetu. Sawa watoto wangu eh? Basi mimi baada ya kusema hayo niwatakie siku njema na shughuli njema ya kuelekea siku ya kilele cha Muungano tarehe 26 ya mwezi wa 4 ambayo ni lini? Kesho kutwa, si ndio eh?
Mtazamaji wa Dodoma City TV, mimi ni Queen Peter na zifuatazo sasa ni habari za michezo na burudani. Dodoma Jiji FC imejipanga vizuri kuelekea mchezo wake dhidi ya KMC FC tarehe 26 mwezi Aprili. Kocha Francis Baraza amesema maandalizi yamekamilika kwa 100% na wamejipanga kwa ushindi katika mchezo huo.
Preparation so far so good. Jaribu kuangalia timu tumeprepare, nafikiri takriban siku kama 10. Vijana nimejaribu kuweka katika hali salama. Mwanzo ilikuwa nafikiri na wakati mzuri wa kuweza kuwapata wachezaji ambao walikuwa majeruhi, wachezaji kama wawili watatu, but all in all naweza sema kuwa ni tuko ready. Preparation tumemaliza asubuhi saizi. Leo asubuhi ilikuwa ni kuenda kubrush some few things, na nafikiri boys also wako ready katika mchezo wa kesho.
Aidha, kwa upande wa wachezaji walieleza umuhimu wa mchezo huo kwao na kwa mashabiki wa Dodoma Jiji.
Kulingana na mazoezi venye watu wana train kila siku, naona morali iko juu, kila mtu ako tayari. Kwa hiyo game ya 26 tunaahidi mafans wetu kwa matokeo mzuri, tutashinda kulingana na mazoezi, watu wana train vizuri.
Kikubwa tunawaomba mashabiki waendelee kutuunga mkono. Sisi kama wachezaji tunawaahidi kuipambania timu na mwisho wa siku kufikia malengo ya timu. Kwa hiyo kikubwa tuko sawa na maandalizi yanaendelea. Kwa hiyo tunawaomba waendelee kutusupport kama wanavyofanya siku zote. Tunawaahidi mwisho wetu utakuwa mzuri.
Mtazamaji, ninashukuru sana kwa kunipa sikio tangu mwanzo mpaka tamati ya matukio haya ya wiki ya tarehe 22 hadi tarehe 26 ya mwezi Aprili 2024. Nikutakia muungano mwema wa Tanganyika na Zanzibar. Miaka 60 imetimia sasa, uimara wa muungano unaongezeka. Mungu ibariki Zanzibar, Mungu ibariki Tanganyika, Mungu ibariki Tanzania. Kwa niaba ya mchanganya picha Josephine Kayugwa, mimi ni Queen Peter. Kwa heri kwa sasa, nikutakia utazamaji mwema vipindi vinavyoendelea.